صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا الله انفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل القرآن العظيم حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا اللهم على تمام وآداء بالقلب واللسان يا أرحم الراحمين. فرج همنا وهموم المسلمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiombea sisi kwa sharafu ya kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka ya kitabu cha Qur'ani, tukiwa tuendelea na kikao chetu kama hiki cha kubainisha ayatul halali wal harami fil Qur'an, zile aya ambazo zimezungumzia masala ya uhalali na uharamu katika Qur'an. Huwezi katika amali zako ukaepuka kwamba hii ni haramu au ukafanya kwamba hili ni halali pasi na kufahamu. Na Muislamu hatakiwi awe hafahamu, ni mwinga, atakiwa awe ni mtu anayejua dini yake katika amali anazofaa kuzifanya na zile ambazo hafai kuyafanya, yale ambao ni halali kwake na yale ambao ni haramu juu yake. Muislamu hafaa awe alimu bihalali sharia, awe ni alimu biharam asharia, zile zilizokuwa ni halali katika sharia na zile zilizokuwa ni haramu katika sharia. Katika aya tuliyoisoma katika Sura Al-Baqara ni aya ambao zimefuatana zinazotuelezea ahkamu za huu mwezi wa Ramadhani tuliofunga. Mwezi huu kuna ibada hii ya saumu tunayoifunga, na ibada hii ina nguzo za saumu, na ibada hii iko na shuruti za kuitekeleza ibada hii. Miongoni mwa shuruti za kuitekeleza ibada hii ni lazima wewe mwenye kufunga uwe Muislamu. Tumeeleza jana vizuri katika sharti hii ya kwamba kwa nini asiyekuwa Muislamu awe halazimiki kufunga au saumu yake haiswihi. Tukaeleza kwa upana jana.
Sharti ya pili, ikiwa wewe unafunga ni lazima uwe baligh, ndio saumu yako iwe imewajibika kwako wewe kufunga, lazima uwe baligh, kubalighi. Sharti hii jana tukaieleza kwa upana kwamba katika miongoni mwa sharti za saumu ni mtu awe baligh ndio awajibike kufunga. Je, watoto wadogo ambao hawajabalighi miaka 7, 8, 9, 10, ahkamu zake tukaeleza, wanazuoni wamechukulia kiasi kama vile tulivyoamrishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuamrisha watoto wetu wafikapo miaka 7 kuswali na kuwapiga watoto wetu wanapofika miaka 10 kwa kuwalazimisha na kuwaamrisha kuswali. Vile vile kwenye somo wanazuoni wamechukua kiasi hivyo hivyo, wanasema katika somo miaka 7 tuwaamrishe, na miaka 10 ikiwa mtoto hajafunga basi tutumie njia ya kumwadhibu kwa kikoto. Hizi ni katika kiasi walizochukua katika fatawa za ulama. Tukaeleza kwa upana masala kama haya jana. Leo twende katika sharti nyingine miongoni mwa sharti za saumu, nayo ni al-aqlu, kuwa na akili. Al-aqlu wa madaru taklif, akili ndiyo mahali palipokusudiwa kwa huyu mwanadamu kukalifishwa na ahkamu zote za sharia. Ni kwamba mwanadamu ana akili. Akili ndiyo utukufu na ndiyo kitu kilichomfanya mwanadamu awe mtukufu, ni akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum, Mwenyezi Mungu aliposema tumemtukuza mwanadamu, mwanadamu ametukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu gani? Ulama wanasema, Al-Imam Al-Qurtubi asema kwamba wasahihu anna at-tafdhila kana bil-aqli, usahihi kwamba Mwenyezi Mungu aliposema walaqad karramna bani adama, tumemtukuza mwanadamu, kutukuzwa kama huu kutukuza mwanadamu, usahihi wa kutukuzwa kwenyewe ni nini? Ni kwamba mwanadamu ana sura nzuri kuliko kiumbe chingine chochote, ndio akatukuzwa. Mwenyezi Mungu hakukutukuza wewe kwa uhasabui wako, wala hakukutukuza wewe kwa ubeautiful wa uke wako. Mwenyezi Mungu hakutukuzi kwa hilo, bali Mwenyezi Mungu hukutukuza kwa dhakaa yako na moyo wako. Ile dhakaa ambayo kwamba wewe unaitumia inamridhisha Mwenyezi Mungu, ndiyo Mwenyezi Mungu amekutukuza nao. Walaqad karramna bani adama, tumemtukuza mwanadamu. Al-Imam Al-Qurtubi anasema wasahihu anna at-tafdhila kana bil aqli, sahihi kabisa kwamba kutukuzwa mwanadamu ametukuzwa kwa sababu ya akili. Mwanadamu ametukuzwa kwa sababu ya akili. Sijda ya kwanza kabla ya mwanadamu kugundua kwamba kuna kitu chaitwa sijda, Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam, wa allama Adam al-asmaa kullaha. Adam akafundishwa kila kitu, ile akili ikapewa mwongozo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kumuumba Adam na akamfunza akampa mwongozo, Ni kwamba hata ukawa na akili, lakini kama hauna mwongozo wa akili ile, basi wewe ni fashi. Akili lazima iwe na mwongozo. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, kisha baada ya kumfundisha Adam majina, Mwenyezi Mungu akawaita malaika, ambihuni biasmai haula, niambieni majina ya hizi vitu. Ilmu iliyoko hapa, kuna ilmu gani hapa? Malaika wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna ilmu sisi, la ilma lana. Wanakataa malaika kwamba hatuna ilmu sisi, la ilma lana illa ma 'allamtana, isipokuwa ile ilmu uliyotufundisha nao sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ya Adam ambihum bi asma'i, Adam haya mwambie majina hizi vitu. Adam akaanza kueleza kimoja baada ya kingine. Baada ya Adam kueleza kimoja baada ya kingine, angalia sharafu ya akili na ilmu aliyompa Mwenyezi Mungu mwanadamu yale hapa. Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika, isjudu li Adama, sujudieni nani? Adam, kwa sababu ya akili na ilmu aliyokuwa nayo Adam. Hakusujudiwa Adam kwa sababu ni sijida litaabudi, ile sijida haikuwa ni sijida ya ibada, bal litaadhimi watashrifi bimakanati lilmi, ile ilikuwa ni sijida ya tashrif, ya kutukuzwa na taadhim na kupewa heshima Adam kwa makanatul ilmi wadhaka, mahali alipokuwa amefika Adam kwa elimu na akili yake. Ndio aya hii inaposema walakad karramna bani adama, tumemtukuza mwanadamu. Al-Imam Al-Qurtubi asema wasahihu anna at-tafdila kana bilaqli alladhi huwa umdatu taklif, akili ndiyo umdatu taklif, ndiyo nguzo ya kukalifishwa na ahkamu za kisheria mimi na wewe. Umdatu taklif ni akili, nguzo ya kwamba wewe umelazimika kuswali, sio kwamba una ndevu nyingi au umekuwa na miaka 15 au umekuwa na miaka 30. Sipo hapo palipokusudiwa na sharia. Palipokusudiwa na sharia haswa ni akili, kuwa na akili. Kwa hivyo ikiwa takalifi sharia zimeambatanishwa na akili, na miongoni mwa ibada tulizoamrishwa nazo katika sharia ni somo. Kwa hivyo asiyokuwa na akili halazimiki kufunga. Wanaolazimika kufunga ni wenye akili na ibada zote nyingine. Na hii ni kaida katika usul fiqh, katika kawaid fiqhiyya. Wanazuoni wamekuja na kaida wakisema kwamba idha akhadha ma auhaba asqata ma aujaba. Idha akhadha ma auhaba, Mwenyezi Mungu akichukua ile hiba, zawadi, tunu alompa huyu mwanadamu mpaka akamtukuza, ni nini? Ni akili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu idha akhadha ma auhaba, akichukua ile tunu, zawadi aliyompa mwanadamu, hiyo akili, basi asqata ma aujaba, humporomeshea yote yale ambao kwamba yalikuwa ni ya wajibu kuyafanya. Kwanza wazimu hawajibiki kuswali. Usimwone mwandazimu kizee pale nje hesabu vidole 1 2 3, kidole kimoja tu hesabu hicho hicho mpaka afika 200, yeye huko kidole hicho afiki mbele. Ukimuuliza hesabu nini, akwambia hesabu mwezi, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ile miezi, yani hata haeleweki maskini. Wandawazimu wana vituko, ndio wakawa hawazingatiwi amali zao. Yule mmoja katika kutoa visa vya wandazimu waliokuwa jela, wandazimu walikuwa wafungwa jela, jela ya wandazimu, mkwenda kutibiwa kule, wapewa matibabu. Wandazimu wapewa matibabu katika jela.
Walipokuwa siku hiyo wakapanga njama. Kisa hiki kimekinakili kwa Sheikh Al-Allama Sheikh Muhammad bin Sharif Said al-Bir, sema kwamba wale wandazimu wakapanga njama, wao wagonjwa wamepelekwa kutibiwa katika hospitali ya wandazimu, wakasema kwamba bwana, sisi tukimbieni hapa. Sawa jamaa, sawa. Wandazimu, gurupu la wandazimu wakasema tukimbieni, wakaafikiana sawa jamaa, tukimbieni. Sasa tutakimbia vipi na pale kuna askari mlangoni? Akasema bwana, siku cha kwanza kabla ya kufungua mlango tumuue nani? Tumuue yule askari wandazimu. Sawa sawa jamaa, tumuue askari, tumuue askari wandazimu. Katoka na matutu yao, wengine wajikuta, wengine waruka, wengine wapiga sama wenda kumua wandazimu. Wakifika pale kwa wandazimu, kwa askari geti, wakifika askari geti hayupo na mlango uko wazi. Basi walibaki wakiangaliana, jamaa, askari hayupo, sasa tumefeli sisi. Ilikuwa tumuue askari kwanza ndo tukimbie, lakini askari hayupo, sasa tumefeli sisi, na mlango wazi, kwa tuvunde mlango pia, mlango wazi, tumefeli sisi. Hizi ndo akili za wandazimu, wakawa wamefeli maskini, kwa sababu askari hayuko na mlango uko wazi. Sasa hizi ndo akili za wandazimu. Sasa watu wenye vipimo vya akili namna hii utawafaradhia vipi wao wafunge, waswali? Katika ahkamu za kisheria hawaingii wandawazimu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika makasidu sharia, makusudio ya sharia, kuna zile makasidu sharia yamekuja kuchunga zile alkulliyatul khams. Alkulliyatul khams katika sharia, misingi mikubwa inayofaa kuchungwa katika sharia ya Qur'ani mzima imechunga misingi hii mitano katika sharia. Ya kwanza ni dini, kuchungwa dini. Mwenyezi Mungu ameweka makemeo makali watu wahifadhi dini, na katika kuchungwa dini na kuhifadhiwa dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhia nini? Jihad, ili dini ihifadhike, dini isitezewe, dini ichungwe. Ya pili ni an-nafs, kuhifadhiwa nafsi. Nafsi ya mwanadamu, nafsi ya Muislamu haifai kutezewa kiholela holela, damu yake ikawa haina thamani, kuuliwa kwa namna ambazo kwamba hazina misingi. Sharia imeleta makemeo makali sana kupotezewa nafsi ya mwanadamu. Sharia kutunga hili kwamba mwanadamu asiuliwe hivi hivi, ikaweka sharia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka nini? Qisas, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Katika zile kulliyatul khams ni an-nasli, kizazi. Sharia ya Kiislamu imekemea vikali sana kupotezewa kizazi kiholela, kwamba wewe umuonaye wampenda, madamu na senti bwana, shika twende nikalale na wewe, na yule akikuona madamu akupenda au madamu na senti, basi wewe utakwenda kumfuata wewe ukalale na yeye ufanye vitendo. Sharia imeweka mfumo kamili ni namna gani utahalalisha nafsi yako juu ya nafsi ya mwenzako. Hii ni kuchunga nasli, kizazi kisiharibiwe. Na katika kuchunga kizazi kisiharibiwe kukaharamishwa zinaa, zinaa ikawa ni haramu. Na katika kuchunga kizazi kisiharibiwe, anayezini akiwa ni barobaro atapigwa mboko 100, sawasawa ikiwa ni mwanamke au ni mwanamume. Mwenyezi Mungu asema, azani wazaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kisha Mwenyezi Mungu asema, wala ta'khudhu bihima rafatun, usiwachukulie upole kabisa, tandika, apigwe mboko 100 kweli, ikiwa ni barobaro wa kike au ni barobaro wa kiume, mwanamke ambao hajaolewa na mwanamume ambaye hajaoa.
Yangu pale mboko ni 100. Lakini itakapokuwa wewe ni mtu mzima katika sharia, masala ya ndoa, masala ya hadi zani, mtu mzima si lazima awe na ndevu nyeupe. Mtu mzima hata kama ana miaka 15, katika masala ya hadi anaambiwa ni mtu mzima. Mtu mzima ni vipi? Aliyooa ambao ana mke au ambaye hata alioa akaacha mke, akizini sharia kuhifadhi kizazi, ameambiwa auliwe, yurjamu hatta almaut, apigwa mawe mpaka afanyeje? Mpaka afe. Hizi ni ahkamu za kisharia zimekuja kuchunga kizazi kisitezewe, kuwe kutapatikana machokora waelezewe wana makadara, hajulikani babake, hajulikani mamake. Uislamu umehifadhi mapema mambo kama haya, kuanzia tendo la ndoa liwe litakuwa na mfumo maalum, kuwe kuna watu waelezee, watembea, we nani? Mimi fulani. Babako nani? Hana baba. Uislamu umekemea haya, hifadhan ala nasli, kuhifadhi kizazi. Alkuliyatul khams zinazochungwa kuhifadhiwa katika sharia ya Kiislamu ni almal. Uislamu umekuja na mfumo kamili wa kuhifadhi mali. Mali, mtu hafai kumdhulumu mwenzake, hafai kumnyang'anya mwenzake, illa an takuna tijaratan an taradhin, isipokuwa iwe biashara baina yako wewe na mwenzako kwa maridhiano. Huwezi kuchukua mali ya mwenzako bure hivi bure bilash, isipokuwa kwa maridhiano, aridhike. Yako mali utayapata bure bilash bila kuyatarajia. Uislamu umeweka njia kama hizi. Kuna njia mtu apata mali free bila shida, ambao kwamba hiyo ni njia ya wirathi. Moja katika njia hizo ni njia za wirathi au njia ya hiba, ukapewa bure. Bwana ustadhi, nimependa darasa yako. Naona Sheikh Mahmud ameingia hapa. Ustadhi bwana, nimependa darasa yako bwana, mimi nina ardhi kule sehemu fulani bwana, hii ardhi nakupa ni yako bwana. Hiyo umepata bure bila mukabili, bila kutoa kitu chochote. Kwa hiyo inshallah, katika ahkam za kuchungwa kisheria, moja kuliyatul khamsi katika makasidi sharia ni kuhifadhiwa mali ya wanadamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka haddu sariq, hadi ya mwenye kuiba, kwa sababu ya kuhifadhiwa mali ya wenzetu, tusidhulumiane katika mali. Kawekwa hadi ya mwenye kuiba akatwe mkono, ukuiba akatwe mkono. Hii ni kuchunga mali. Katika miongoni mwa kuliyatul khams zile ambazo maqasidu sharia ya Kiislamu imekuja kuzichunga ni al-aqlu, ni akili. Sharia ya Kiislamu imekuja kuhifadhi akili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuihifadhi akili, kwamba akili ni kitu kenye thamani, ni kitu muhimu kwa mwili wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faharrama al-khamr, Mwenyezi Mungu akaharamisha pombe, kwa sababu pombe ni mafsadan lilaqli, huharibu akili. Ikawa wewe utambui unenalo, utambui ufanyalo, hujitambui ulalapo, hujitambui haja ya mbele wala ya nyuma ikutoka kwa sababu ya pombe. Kuna watu shekhe wako na daraja za juu, ngazi za juu, viongozi, pengine mtu amefika mpaka kufika hadi ya kwamba yeye ni sultan au ni rais, amefika katika ngazi za juu katika maisha haya, lakini ulevi ukamtoa katika vipimo. Kwa sababu ya ulevi akaonekana yuwakojoa ovyo, amelala, hajitambui, abebwe apelekwe. Na huyu ni mtu ambaye tumheshimu, wale waliobeba wenyewe wambeba kwa heshima, lakini yeye mwenyewe ni dogo, hata hajitambui. Wakati ule kwa sababu ya ukosefu wa nini, wa kitu muhimu chenye thamani, akili imeondoka, imeharibika kwa sababu ya uraibu. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuichunga akili na kuithamini akili, ndiyo ikaharamishwa ulevi. Na katika kemeo la mwenye kutumia ulevi katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka haddul khamr, hadi ya mwenye kunywa pombe Apigwe mboko 80, zilikuwa ni 40, lakini zikaonekana kidogo wakati wa Saidina Umar zikapandishwa zikafika ngapi? 80. Anayekunywa pombe, anaotumia uraibu ambao unalewesha, si lazima iwe pombe, uraibu wa aina yoyote ambao unakulewesha, hukumu yako ni upigwe mboko 80. Hii ndio sheria ya Kiislamu kuihifadhi akili. Kwa hiyo kwa yule ambaye hana akili, saumu haimlazimu, hakulazimika na kufunga. Twende katika masala kama haya ya kukosa akili. Wanazuoni wana masala wanaingiza hapa kwa yule ambaye hana akili katika mchana wa Ramadhani. Lao mtu amezimia katika mchana wa Ramadhani, mtu akizimia kwa hayuko kwenye akili, akili yake imepotea, nikawa kama mfano wa mtu aliyetawadha. Baada ya kutawadha akili yako ikipotea, udhu huvunjika. Hiyo ni sheria. Sawa sawa, kupoteza akili kwa kulala. Ukiwa umetawadha pale ukaja ukalala hivi, alafu ukatoa koromo kidogo tu ukapata usingizi, hukumu yako kisheria hauna udhu, udhu umevunjika kwa sababu akili yako ilipotea kwa usingizi. Ukiwa wewe utatawadha pale, baada ya kutawadha ukifika pale ukazimia, baba ukazimia, ukaanguka, na wewe jamaa amezimia wewe, mara ndo ameamka. Hukumu pale umezimia, ulikosa akili kwa muda wa dakika 2-3, unaambiwa udhu wako umefanyaje? Umevunjika, kwa sababu ulikosa akili wakati ule, ulikuwa hujitambui. Na akili na haya macho kwa unaona na unafahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ainani wikau sah fa idha intalaka al-ainani istatlaka al-wika, macho mawili haya ndio kifiniko cha tundu mbili, tundu ya mbele na tundu ya nyuma. Ukiona fahamu zako zile fahamu ndio kifiniko ya tundu mbili, tundu ya mbele na tundu ya nyuma. Ni maana ukiwa unafahamu ukilala au ukizimia, waweza toa na riaha mashuzi ukakutoka, au mkojo ukakutoka, wewe utambui kwa sababu umezimia, akili haipo. Ukilala usiku wajua wewe kuja mashuzi mangapi? Kuna watu wakilala ndio kuja mashuzi mno kuliko hata akiwa macho, kwa sababu uko free saa zote, sikia pupu tu. Usiombe ukawa bodi, mambo haya utayagundua ukiwa bodi. Tena upate bodi yenye vitanda 30 katika dom moja, ndio utajua hizo vitu. Utasikia manyuklia waachiliwa Russia huko wametupa pupu, Ukraine ujibu pupu. Sasa mwanadamu anapokuwa amelala, zile tundu zote huwa iko wazi. Kwa hiyo kupotewa na akili ni katika sababu moja za kuvunja udhu, na kupotewa na akili ni katika sababu wanazuoni wajadiliana masala kama haya. Mtu akizimia katika mchana wa Ramadhani, jua kali ameanguka, amezimia, somo yake vipi? Wanazuoni wamekhtalifiana katika masala kama haya, kwa kukosa akili katika jambo kama hili. Wasema wengine kwamba ikiwa atazimia nisfa nahari, nusu ya mchana, masaa 6 katika mchana, basi somo yake batil, kwa sababu nusu ya nzima ya mchana hakupata ile hadithi aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu mwanadamu ameata starehe zake, ameata kula kwake, ameata vinywaji vyake kwa ajili yangu. Na ikiwa imegawanyika masaa 6 ya mchana, yeye ameendelea kuzimia, basi somo yake itakuwa ni batil. Hawa wamesema lao atazimia muda mfupi, dakika 2, masaa 2, jisali moja kwa mtu amezimia, jamaa mpepeni mpepeni, masaa 2, lakini baada ya masaa 2 akashuka, aendelee na somo yake, somo yake iko sahihi. Haya ni madhhabu katika wanazuoni, lakini haya ni marjuh, hayana nguvu. Madhhabu yenye nguvu kwa mtu ambaye atafunga na akizimia somo yake itakuwa ni batil, ni yule ambaye amezimia tula nahari, mchana mzima amezimia.
Kuanzia saa 12 au saa 1 ya asubuhi, mchana mzima amezimia mpaka adhani imeadhiniwa, yeye ndio ashuka, unaambiwa somo yake kama ile itakuwa ni batil. Na haya ndio madhhabu raji. Mtu akiwa amezimia kwa muda wa mchana mzima ndio somo yake itakuwa batil, lakini kwa akizunguka hata kama ni 1 hour akaupata mchana, ulama wanasema somo yake iko nini? Iko sahihi, kwa sababu atakuwa bado amebaki pale pale, liannahu dhaka ta'ama, ameonja ule utamu wa tarki shahawatihi, kwa kuacha matamanio yake kwa muda hata kama ni wa nusu saa ama ni saa moja. Taraka ta'amahu wa sharabahu lillah, wakati ule ameacha chakula chake na vinywaji vyake kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni ikhtilafu kwa yule atakayekuzimia katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo msimuone mtu amezimia unasema bwana wewe umezimia, ameanguka bwana, mpeni maji hapo bwana, hana saumu huyo. Ulitoa wapi fatwa hiyo? Lazima kule kuzimia kustaghara, kumalize ule mchana mzima. Lakini ikiwa tutamsikitikia kwamba ni mgonjwa, basi atakula kwa sababu ni mgonjwa, lakini sio atakula kwa sababu amezimia. Pengine amezimia ni ugonjwa wake kifafa, yuazimia pengine yapotea masaa mawili matatu, kisha amka mzima yule ndo zake na lolote. Kwa hiyo somo yake haijaharibika, somo yake ataendelea na somo yake. Tena pengine kwa siku azimia mara tatu, mara nne, mara tano, kila akizimia 1 hour hako, kisha ndio ashtuka mara ya kwanza, mara ya pili 1 hour ashtuka nusu saa, mara ya tatu 1 hour. Hatutamwambia kula kwa sababu ya kuzimia, sharia haimfai basi haya, labda atakula akisema kwamba mimi ni mgonjwa. Hayo ni upande mwingine, masala mengine ambayo tutakuja kueleza. Kwa hiyo al-aqlu, akili ni sharti katika shurut za ujubu as-sawm, kuwajibika kufanyaje? Kufunga. Katika miongoni mwa sharti za kufunga ni annaqau min alhaidhi wan nifas, kutakasika kutokamana na hedhi na nifas. Mwanamke akiwa na hedhi hafai kufunga, amekosa sharti min shuruti siha, sharti katika sharti za kuswihi ile saumu hana, hafai. Na akifunga akiwa na hedhi ama akiwa na nifasi atapata madhambi, hafai kufunga akiwa na hedhi na nifasi. Na hii ni ijma ya ulama kama alivyosema al-Imam Nawawi katika kitabu chake Majmuu Sharh al-Muhadhab, asema jamaat al-umma ala tahrim as-sawm ala al-haid wal-nufasa, wamekusanyika wanazuoni wote, ijma ya wanazuoni, hakuna alokhalifu kwamba mwenye hedhi na nifasi hafai kufunga, lakini mwenye hedhi na nifasi atafunga, lakini na kumalizika Ramadhani atalipa zile somo alizofanyaje, alizoziacha, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha asema laqad kunna nahidu fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fanu'maru biqada'i as-sawm wala nu'maru biqada'i as-salah. Rawahu Muslim, hadithi iliyopokewa na Imam Muslim katika Sahih Muslim. Tulikuwa tukipata damu ya hedhi, Aisha asema tulikuwa tukipatikana damu ya hedhi katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yuko, sisi tupata damu za hedhi. Mtume akituamrisha biqada'i sala, tuache swala, tusiswali wakati wa hedhi. Kunna nu'maru biqada'i sawm, tulikuwa tukiamrishwa kuzilipa somo, tuache kufunga wakati mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani tufanyaje zile somo? Tuzilipe. Wala nu'maru biqada'i sala, Mtume alikuwa hatuamrishi tuzilipe swala. Mwanamke akiwa na hedhi au na nifasi hana lazima kulipa swala, swala hazilipi kwa muda ule atakapokuwa katika ada yake, zile swala ni ruhusa yeye aziache, hazilipi. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, mnawaona wapungufu wa akili na dini?
Je, mnaona wapungufu wa dini? Hamuwaoni hawa wanawake kwamba nyinyi wapungufu wa dini? Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi wanawake watakuwa ni wapungufu wa dini? Ina maana wanaume ni wakamilifu wa nini? Wa dini. Wanawake watakuwa vipi ni wapungufu wa dini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaysa idha hadat, haikuwa mwanamke akipata damu ya hedhi, lam tusalli wala tasum, hafai kuswali wala hafai fanya kufunga. Sahaba akasema bala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhalika nuksanu dini, huo ndio upungufu wa dini yao. Watu waswali, wao hawaswali; watu wafunga, wao hawafungi. Mtume akasema huo ndio upungufu wa dini. Kwa hiyo hizi ni adila ambazo zimethibitisha kwamba mwanamke hafai kufunga na akifunga saumu yake haiswihi na atapata madhambi. Hizi ni katika shurutu saum. Naona tumebakisha sharti kidogo, inshallah leo tutafunga darasa yetu. Kesho Jumapili tunapumzika peke yake. Inshallah Jumatatu tutaendelea na darasa yetu, Mungu akitujalia uhai na uzima. Inshallah Jumatatu tutaendelea, kesho hatutakuwa na darasa inshallah. Inshallah mpaka hapa, kama kuna swali katika haya tuliyoeleza, tutakaribisha maswali inshallah. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wal